Kisoya, labda tutaonana tena, lakini ningependa utambue kitu kimoja. Nakupenda sana Kisoya.
Mfalme amevurugwa sana kwa hali jinsi ilivyo hapa kijijini. Si wewe wala mimi atakayeweza kula na jua la mchana. Tafadhali acha nimwahi mama.
Kijiji chetu kinazidi kupoteza hazina yake siku hadi siku. Tazama, mazao yamekauka, mito na visima pia vimekauka. Ni wazi kuwa mizimu imekasirika. Leo ni siku ya kafara. Kama ilivyo desturi ya himaya hii, familia inayotolewa kafara leo ni familia ya Mzee Kindumbwi.
Jamani, jamani, Kisoya yangu, Kisoya yangu jamani.
Wa mwacheni dadangu nyie. Dada!
Sawa, niache peke yangu mwenzio. Mimi nitacheka na nani sasa? Mimi nitabaki na nani jamani?
Tulieni.
Maua mazuri yapendeza, maua mazuri yameota kisima, maua mazuri yameota kisimani. Maua mazuri yapendeza. Abe dada.
Nenda zishoni kanichukulie dawa zangu, maana humu ndani sizioni.
Sawa dada, lakini acha nikuwekee chai kwanza.
Pole.
Asante. Karibu. Wewe ni nani?
Hiyo hapo ni dawa dada yako.
Mara hiyo umeenda zishoni na kurudi?
Hapana dada, kuna kaka kanipa hapo nje na kuondoka.
Kaka atakuwa ni nani? Au atakuwa Nyagoso? Ni Nyagoso. Nenda kamuite.
Lakini dada.
Nenda kamuite.
Jiandaeni, familia yenu inafuata.
Sina dawa nyingine, labda mpaka kesho nikienda zishoni.
Sikufuata dawa.
Umefuata nini?
Mzigo wako huu kanipa dada. Alikuwa mzuri sana.
Ehe, nimekumbuka kitu dada Kidawa. Juzi nilikuwa nimeagizwa kule bondeni kubeba gogo. Kipindi narudi singakutana na wale walizi. Yule wa mwishoni kidogodogo kile.
Na ana sifa yule.
Na kilivyokauka kile. Na kitamani siku moja tukutane mimi na yeye wawili. Ndio atanijua mimi nani.
Na baadaye kuteka maji. Toka hapa.